Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kuzuia na kutanzua uhalifu, mnamo siku ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira saa 3:30 za usiku tulipokea taarifa kutoka kwa wasili wetu kuwa huko katika kijiji cha Msagura, kata ya Muhuwesi, tarafa ya Kanakapanya, wilaya ya Tunduru, kuwa kuna watu wawili wenye silaha wanaodhaniwa kuwa majambazi wakiwa na pikipiki aina ya TVS rangi nyeusi isiyokuwa na namba ya usajili wakitokea Tunduru mjini kwenda katika kijiji cha Masagura wakijiandaa kwenda kufanya uhalifu wa unyang'anyi wa kutumia silaha katika maduka yanayotoa huduma za kifedha. Baada ya kupata taarifa hizo, kwa haraka kabisa tulitengeneza mtego kuweza kuwafuatilia na kuendelea kuwafuatilia watu hao. Tukiwa katika mtego wa kuendelea kuwafuatilia, baada ya watu hao wanaodhaniwa kuwa majambazi kufika kwenye eneo walilokusudia kufanya uhalifu, waligundua kuwa jeshi la polisi lilikuwa linawafuatilia, na ndipo baada ya kubaini hivyo walianza kufyatua risasi ovyo kwa kuwalenga askari. Ndipo askari kwa kujihami walianza kujibizana nao na kufanikiwa kuwajeruhi kwa kuwapiga risasi majambazi hao katika maeneo mbalimbali katika miili yao, na kuwafanikiwa kuwakamata wote. Walikuwa wawili wakiwa na silaha aina ya kivita aina ya AK47 ambayo imefutwa namba zake za usajili ikiwa na risasi 14 ndani ya magazine na simu mbili aina ya Itel ambao baadaye zilikuja kutambuliwa na watu mbalimbali ambao zilichukuliwa kwa njia ya uhalifu. Jitihada za kuwakimbiza watu hao baada ya kujeruhiwa kwa risasi hospitali zilifanyika, lakini kwa bahati mbaya wakati wakiendelea kupata matibabu waliweza kufariki. Miili ya marehemu hayo imehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya wilaya ya Tunduru kwa ajili ya uchunguzi wa daktari na utambuzi wa ndugu na taratibu zinazofuata za kimazishi. Kama tulivyosema, majambazi hao walikamatwa na silaha. Silaha hii unayoiona mbele ni silaha ya kivita, silaha aina ya AK47 ambayo walikuwa nao watu hawa. Yaani hii ni dhahiri kwamba kama si jitihada za kina kabisa za jeshi la polisi kuweza kuwahi watu hawa, walikuwa wanaenda kuleta madhara makubwa kwa wananchi wasiokuwa na hatia. Lakini baada ya hivyo tuliweza kubaini magazini hii. Hii ni magazini inayohifadhiwa risasi ikiwa na risasi 14. Na ukiangalia silaha hii unaona wazi ilikuwa imehifadhiwa kwa vificho, na ndio maana iko katika hali ya namna hii. Lakini pamoja ambaye na silaha na risasi hizi tuweza kubaini simu. Kama unaona simu hizi mbili zilikuwa kwenye eneo la tukio, tuendelea kufuatilia, lakini kuna baadhi imeweza kutambuliwa na watu ambao walinyang'anywa simu hizi katika tukio la unyang'anyi ambao ulitokea katika kipindi kilichopita. Tuendelee kutoa rai na wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili tuweze kushirikiana nao katika kudhibiti vitendo hivi vya uhalifu katika mkoa wetu.